Sioni kama unahitaji marekebisho makubwa sana, even though kuna taarifa nimeziona kwa baadhi ya wanahabari wanasema kwamba kuna wachezaji 12 wataondoka. Ukisikia kwamba Simba inaondoa wachezaji 12 unaweza ukashtuka kwamba hey, hawa wamechukua wachezaji 17 this time around, kwa nini wanataka kuondoa wengine 12? Lakini ukitajiwa kwa mfano wachezaji mtu kama Omari Omari, labda mtu kama Okejepha, Mzamiru Yassin, Ayub Lakred, Hussein Kazi, Ali Salim, Edwin Balua, wachezaji saba nimekutajia, ukaongeza na wa kimataifa let's say Ateba, Che Malone Fondoh, sawa, tayari wachezaji tisa hao.
Barua.
Na katika hao wachezaji tisa utagundua kwamba majority sio wale 17 wapya waliokuja. Sawa, majority ni watu ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini ambao pia wameshakaa muda wa kutosha kwenye timu and it's about time kwao kwenda kuendeleza career zao za football mahali kwingine. Kwa hiyo hata kama wana saini wachezaji wengine 12, meaning kwamba watawakata wachezaji wengine 12, hawa wachezaji 12 ni kina nani? For me, kama watakuwa wale 17 wamo miongoni mwa hawa 12, that would be a problem, kwa sababu wewe huwezi ukawa unabadilisha kikosi chako cha kwanza kila siku. Lakini kama hawa 12 watakuwa ni hawa ambao nimekutajia kwa muktadha huu, it means kwamba first 11 ya Simba bado itakuwa intact. Sawa, bado.